Ya vile kanisa limetushikilia wakati baba yetu anakuja katika jimbo la Nakuru coordinations, haswa vile mlikuja wakati wa Egerton on Friday. We appreciate you na tunasema ni asante. To our senior mom, Reverend Joy, thank you so much. We love you so much as Nakuru, na tunakushukuru kwa sababu huwa unakuja kutushika mkono. And to our senior mother wa JCM Church, Bishop Mother, can we appreciate her?
Amen.
Nimemjua kwa miaka mingi na tunampenda kwa viongozi wote wa kanisa, wa chairman, my patron, uongozi wa wamama, wa wazee, vijana, Mungu awabariki. Nilikuja hapa kwa sababu niko na shughuli za kinyumbani, si kawaida munione hapa na there is a function. No ndaiga nĩ wega gũka kũrĩa irio ciumĩte riko to rĩrĩa rĩngĩ tũrĩaga Monday. Ithe mũtiamenya ũguo, twarĩkia gwitũ tũkaga kũmũthikĩrĩria on Monday na nĩtũkenaga. Ningependa wale tulikuja na wao wasimame tu wasalimie kanisa. I came with part of my protocol team na my bishop.
Amen.
Mũtanaikara thĩ nĩ ndakena because some of our people wale walipata kazi Nairobi nimewaona.
Wow.
Ndamerire moka Nairobi kuria mundu athiĩ wĩra agathomaga kanitha wa JCM. Ndona Minister Rosemary, nĩ ndona Grace Gathi, na nĩ ndona mwanake wĩtagwo Maina Mũyuthi. Pale nyuma fanya hivi, niwe Jackie ũrarora ũngĩ ũcio etagwo Jackie, mũhũrĩre ikarũhĩ kega, nĩ member of protocol team.
Amen.
Mwena ũcio ũngĩ na orange etagwo Tabitha, nĩ wa protocol team. Na we have Esther, head of protocol team. Ngai mũtiramahũrĩra rũhĩ. Na twina Jane Wang na Lucy K, sijui kama wamefika area ni ya praise and worship.
Wow.
Ngai aromũrathima. Twacoka Naikuru tũmere atĩa? Thank you, thank you, thank you dad.
Wasalimie sana. Let us appreciate our Reverend Joan. Na roho yangu hata Joanna anajua ninampenda. Na amenifanyia kazi nzuri sana, na ndio maana nilimtrust, nikampeleka mahali nimezaliwa. Nikamtoa yeye mahali amezaliwa, nikampeleka mahali nimezaliwa, na mimi nikakuja mahali amezaliwa, kwa sababu kwao ni hapa kwa Michael hapo. Kwa hivyo ninashukuru sana Joan, thank you for doing a good work. Na ino nagutungatira Ngai nĩ kwega rĩu nginya nĩũnorete. Rĩu nginya makai ũkĩrĩ ona Julius akĩrĩ na gĩa gũkunya rĩu. Sasa nataka kumletea mama yetu. And it is 1 year since Bishop Mother opened her mouth. Akasema, mnajua vile anaongeaga, kijana yangu nataka ufanywe askofu. Na mnajua Bishop Mother alitujua kupitia msichana wake ambaye ameketi hapa, anaitwa Helen. Helen, simama na msichana wako asimame. Yes. Helen ndiye alifanya mama yake ajue hili kanisa. Mnikubalie tu niseme ukweli. Helen hakuwa mtu mzuri. Lakini alipokuja mikononi mwangu, kwa sababu mimi ni baba ya walioharibika, mimi ni baba ya waliokwaruzwa moyo, mimi ni baba ya wenye majeraha, nikashika Helen vizuri. Kitu cha kwanza nilifanya ni kumpiga vita ya mwili. He ngoma ĩtarutagwo na mahoya, yendaga war. Tukasukumana na nikamwambia Helen, lazima sasa ubadilike. Umetoka nyumba ya utumishi. Your brother is a bishop. Your mother is a bishop. Your uncle is an archbishop. Your uncles are bishops. You have now to become a somebody. And now out of our long journey, Helen became a good person. Na mnajua sasa Helen ni wetu na ni wa CFF. Amekaa Mombasa miezi mingi, alikuwa kujengea mama yake kanisa. Maridadi sana kanisa tunaenda kuifungua kule kunaitwa Jikunze. Tunaenda kufungua kanisa nzuri sana, na hata peni haikupotea, hata msumari haikupotea. Na sasa mnaona baada ya kubadilika hata sura yake ilirudi, weupe ikarudi, makai ikarudi. Angalia kasichana kake kanakaa kadaktari sasa, kanasomea kule Nakuru. Na sasa mama yake ndiye alianza safari yangu kuwa askofu. Na mimi sikuamini aliponiambia Archbishop Harrison atakuja JCM. Nikamwambia Ngai, no keta guku.
Kulingana na kiriboti kĩrĩa gĩgĩkoragwo kuo mahinda macio. Lakini akaniambia ni ndugu yangu, nitamuongelesha kwa sababu mimi ninakupenda. Ulibadilisha mtoto wangu, lazima hata na wewe nikubadilishe. And now it is 1 year since I became a bishop. And through this great woman, na mimi nikasema nitamchukua awe mama yangu. Na nikaambia Bishop Ben, hata wewe usitoke Nakuru, sasa mimi nimetosha. Mutumia ukagire irio cigana hata no anine ikũmbĩ rĩa Ngai. Nikamwambia sasa acha na mama, kwa sababu sasa miaka yake imesonga, wacha akae karibu na mimi kwa sababu sisi ni majirani mahali sisi tunaishi. Na kwa hivyo, with all due honor, let us all upstand as I bring Bishop Martha Ng'ang'a, the Bishop of Mombasa Diocese CFF Church. Let us appreciate our mother. Let us appreciate our mother. Mpigie makofi mazuri mpaka afike ili aje atusalimie, tusikie vile amekuwa tangu alipokuwa hapa. Weka mikono, piga mpaka afike hapa. Welcome so much our mother, a matriarch of JCM, and we honor you, we honor you, mother, we honor you, we honor you, we honor you. Karibu sana mami.
Amen. Kahaha ũnjikarie. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kukaa kwenye hiyo kiti ya muujiza. Kwa sababu leo utapokea muujiza. Siku ya leo mimi bado Bishop nimeokoka na ninapenda Mungu kwa sababu upendo wake ni mwingi. Niko na miaka mingi na ninashukuru kwa sababu Mungu amenipatia familia ingine, akaniongeza watoto. Na ningeuliza tu Helen aweze kuja tu hapa. Ako wapi huyu bishop? Kuja hapa karibu. Mimi huwa nashindwa nitakupatia nini. Kuna wimbo iliimbwa na Evangelist Gatuthu ate ndatũraga hahũkaga nĩ kũhamũrithio nĩ kũrigwo mwaneku. Nilikuwa huyu Helen my firstborn, lakini sikuwa najua ako wapi. Usiku na mchana namtafuta, nafikiria atakufa. Lakini siku ya leo ndio nikuwe JCM. Bishop Ben, ni Mungu alikutuma kwangu, kwa sababu huyu mtoto akiwa firstborn nilimpenda sana, lakini alikuwa ameibiwa na shetani, na wewe ndiye Mungu alitumia hiyo shetani ikatoka. Ilitoka. Nikikwambia leo, si unaona vile nimenona, hakuna nguo inanitosha, hata nataka uninunulie nguo. Hazinitoshi. Leo nimetoa nguo zote hazinitoshi, lakini nilikuwa na sipati usingizi. Ijapokuwa mimi ni bishop, unajua kwenda atia mwanabii ndaiguagwo kwao, lakini najua kwamba mko na nabii ambaye anatoa zile pepo zimeshida kabisa kabisa. Na upendo wa Bishop Ben umeniguza sana, na kwa hivyo mimi sikukuja kwa mabaya. Tunakupenda. Unajua tunakujaga wakati ule umepata shida, na saa hii hauna shida. Mwaka mzima umekaa vizuri, na ninaona Joy ameendelea kufurahi. Na kitu ya kwanza ningetaka kuambia wana JCM, mambo ni matatu. Sema matatu. Si ile ya kule, mambo ni mangapi? Moja, usiingilie. Hii ni moto ya familia yangu, na hii ni mambo Mungu alinifundisha sana. Usiingilie maisha ya mtu ya ndani. Ukitaka kubarikiwa. Ukitaka kubarikiwa, usiingilie private life ndani ya mtu. Hiyo inaachiagwa Mungu, na ndio sababu sisi tumekaa na nyinyi vizuri, maana hatuingilii mambo yenu private. Na tena kitu ya pili, ukitaka kubarikiwa, usikalie ukikaribishwa kiti ya mbele kabla hujaambiwa ukalie. Hiyo ni moja. Alafu usiende kwa mtu kama hujakaribishwa. Ukitaka kubarikiwa hii dunia.
Kwa hivyo mambo ni mangapi? Na usikilize vizuri, maana utabarikiwa ukishikilia hiyo. Mimi nimekuwa Mombasa kwa muda wa miaka 30. Nimeweka makanisa, ninaongoza makanisa 100 na kitu pale, lakini saa hii ninaelekea kupumzika, na saa ile ninaenda kupumzika, najua kazi ya JCM itaendelea vizuri, maana hawa ni watoto wangu, nimewakubali. Na usiwe na hofu, sisi tukipenda mtu tumependa, na hata kutokee nini bado tunakupenda. Na ndio tumekaa na wewe kwa sababu ya jambo hilo la kwanza, hatuingilii maisha ya ndani. Kwa hivyo maisha yako ni ya Mungu, na ile umetuambia tuingilie, tutaingilia na tutaishi vizuri. Na wewe naona hauingilii yetu ya ndani. Kwa hivyo tangu uingie kwangu umesoma. Alafu nakushukuru kwa sababu ulipoenda London haukujifungia kwa choo ya ndege. Nimeona umerudi salama vile nilikuambia usijifungie kwa choo ya ndege. Maana mimi mara yangu ya kwanza kwenda Amerika nilijifungia choo ya ndege kwa sababu sikuwa ninajua inafunguliwa na namna gani. Karibu wavunje hiyo milango. Lakini nikamwambia wewe usijifungie kwa sababu wewe unajulikana. Mimi sikuwa najulikana sana, na kwa hivyo ninajua ya kwamba next visit utaenda Amerika. Na kwa hivyo kwa sababu wewe ni international na mimi ni international, utaenda mbali na utaenda mataifa. Kitu ingine, ninapenda Helen sana. Helen ni mshirika mzuri sana kwako. Unajua hakuna tunamuulizaga JCM mnaendaje? Hiyo maneno tumesikia TikTok inaendaje? Anasema wachaneni na bishop wangu. Kwa hivyo yeye anakuprotect usiku na mchana. Kwa hivyo huyu ni mshirika mzuri sana ulipewa na Mungu. Kwa hivyo ninawaombea Mungu awapatie baraka watu wa JCM. Happy anniversary. Na Harrison Archbishop ni my brother, tumezaliwa pamoja na tunapendana, na siku ingine mtamuona hapa. Vile nilikwambia atakuja, atakuja tu, na ili aweze kuwatia nguvu. Na ukituona bado tunawapenda, bado hatujabadilika katika mioyo yetu. Nitawacha na neno moja ambayo iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28 kuanzia mstari wa 3. Ya mtumishi alikuwa anaitwa Paul. Paulo alikuwa ameumwa na nyoka katika mkono, lakini kwa sababu damu yake ilikuwa na Mungu hakuweza kukufa. Kwa hivyo hata nyinyi, hata ukiumwa na nyoka ama upate shida, hautakufa kwa sababu damu yako iko na Yesu na umebarikiwa. Na siku ya leo nataka kusema mtaendelea kubarikiwa na mtaendelea kupanuka, na ninaomba mpate shamba kubwa ili muweze kupata mahali pazuri. Next year tukisherehekea, kila mmoja aone matendo ya Mungu. Mungu awabariki siku ya leo na Mungu awatie nguvu. Na Bishop Ben pamoja na Reverend Joy tunawapenda sana, na ninaomba next year pia tusherehekee vizuri na ualike Archbishop ili tuweze kukuja. Lakini ukiona hatukuji ni vile hatujasikia kuna shida. Wakati wa shida ndio tunakuja sana ili tupigane. Lakini sasa hakuna vita, maana sisi ni watu wa vita. Baba yetu alikuwa Mau Mau, na kwa hivyo sisi huwa hatushindwe. Tukisikia tu vita ndio tunafurahia, na kwa sababu hakuna vita hatuna furaha sana. Kwa hivyo Mungu akubariki na Mungu afanyie mema. Amen.
Wow, let us appreciate our mother. Thank you so much. Tukimuona hapa tunafurahi sana. Aliniambia nikiingia ndege nikienda UK, nikikaa vile mtu ukalia choo, kidole moja nisukume mlango kidogo ndio mlango isijifunge. Na ni ukweli, nilikaa kama nimeshikilia hivi. Ndanyitĩrĩirie ũguo nĩgetha ndũkehinge tondũ wĩhingaga na thĩiniĩ. But I thank God because of her, and may God give you, mom, a long life. Mungu akupatie maisha marefu ili tuweze kukuona, na wosia wako umenisaidia sana kuendesha ili kanisa. Wakati wowote niko na magumu ninakuja kwako na unanipa wosia, na huo wosia unanisaidia. Kwa sababu nimeona kama Pastor Frank hajapangia Naomi kitu, si ukuje mtu wangu nikununulie keki.
Hapa Pastor Frank. Amen. Wekea Naomi 5,000. Amen. Si ni haja keki ipatikane. Yes. Wekea Naomi 5,000. Wekire kirandora karwakwa. Na usiitishwe. Hizo ni zako. Uende ukule ununue utomange. Kirapini. Weke message. Uga send message. Any. Aya, sasa kwa sababu ni birthday ya Naomi, mkumbatie vizuri na umbusu, umkumbushe unampenda. Yeah, happy birthday dear Naomi. Happy birthday dear Naomi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Naomi. Na wale wengine wote wanasherehekea birthday, mpokee neema ya miaka mingi katika jina la Yesu. Elias, kwani umekawia bila kupata kiss? Juu umepelekana na hiyo hadi we. Ninaelezwa kuna kitu Jared walikuwa wametengeneza, lakini sasa juu tunasema muweke, inakosa sauti, ina si basi kama iko tayari muweke, ndio nihubiri dakika kidogo watu waende nyumbani. If it is ready. Haya. Sawa, kama haiko tayari, na kwa sababu ni mimi mlikuwa mmetengenezea ya kuniwish the first year anniversary as the Bishop of JCM, Mungu wetu awabariki na awatende mema. Na pia nishukuru hiyo familia imetupea shilingi 100,000.
Haya, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to present you the newest bishop and the new Reverend, Bishop Benson. Haya, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to present you the newest bishop and the new Reverend, Bishop Benson Gathungu Kamau.
Kũrĩ tarĩki 21 June mwaka mũthiru wa 2024, thĩ yothe yekĩrire wĩira kĩroto kĩandĩkĩtwo na ndemwa nene gĩkĩhinga rĩrĩa Bishop Ben Kamau amũrirwo na gũitĩrĩrio maguta ta mũthikabu wa kanitha wa JCM.
How I wish that my late mother and my father could be alive today to see me standing before great men of this nation doing what they wanted me to do. But because they are not there, by making them proud, I will serve you people and my nation faithfully.
Mwena-inĩ wake harũgamĩte mwendwa wake Reverend Joy Benson, onake mũthenya ũcio agĩitĩrĩrio maguta ma gũtuĩka Reverend amũteithagĩrĩrie wĩra-inĩ wa gũtungata Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ.
Deeply honored and humbled to stand before you today on this historical occasion of my ordination as a reverend in JCM Church alongside my beloved husband, who has been ordained as a church bishop.
Mũthenya ũcio ndwarĩ ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, warĩ mũthenya wa kĩroto na kĩoneki kĩa mũthuri wanahoya Ngai na ihoya rĩa atĩ mũthenya ũmwe nĩagatuĩka bishop na akinye harĩa andũ mateciragia no akinye. Na rĩu mwaka ũmwe thutha-inĩ nĩtũgegetio nĩ mawĩko ma Ngai.
My journey in serving God hasn't been easy. It has been full of ups and downs, but surely it has been fulfilling.
Bishop Ben ndegwatĩire tu o rĩtwa Bishop, Ĩndĩ mũikarĩre na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ũira mũiganu wa ũtungata wake kũhetũkĩra ciĩko ciake cia tha na kũhutia ngoro cia andũ. Atũmĩte mothiũ ma andũ matũire na kĩeha na magĩte kĩĩrĩgĩrĩro macangarare, amwe ao arĩ ta wa Mwangi, anake ta Njoro na Isaac arĩa arutire street-inĩ cia Ruiru na kũmatwara nginyagia thukuru wa driving. Mr Njoroge ũrĩa ũrũaga na mũrimũ wa cancer, kũrĩa amwakĩire nyũmba na bamĩrĩ yake nĩguo ahote kũrera twana twake tũrĩa tũkoragwo na mũrimũ wa cerebral palsy. Nĩanyitĩrĩire Kadere na Kinyua, anake kuma Huruma kĩa Maiko, na rĩu mendagia waru na mkokoteni wao. Kate andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, thaa ici ena nduka yake Gĩthũrai, na nĩ thutha wa kũgwa moko-inĩ ma Bishop Ben. Bishop Ben ateithĩrĩirio nĩ Elias ũrĩa nĩ chairman wa development, arĩ na itanya rĩa kũgĩa na thukuru, thibitarĩ oro hamwe na ambulance ya gũtungata ashirika ake. Ĩndĩ gwa kahinda gaka, kũhetũkĩra JCM Health Card, ashirika nĩ maramũkĩra ũrigitani hatarĩ marĩhi, na ũcio nĩ ũndũ wa gũkenererwo mũno agĩkũngũĩra mwaka ũmwe aitĩrĩrie maguta ma gũtuĩka bishop. Thabarĩ yake bũrũri-inĩ wa UK yarĩ ũira na kĩonereria atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩhingia wona wa mwĩhoka ona weterera. Na rĩu ica ikuhĩ Bishop nĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcera bũrũri-inĩ wa Amerika. Kuma kĩambĩrĩria kĩnini nginyagia gũtungata kanitha wa ashirika makĩria ma 10,000, rũgano na rũgendo rwa Bishop Ben nĩ ũira atĩ favor ya Ngai hamwe na ũtugi wake nĩ ũkoretwo igũrũ wa mũtũrĩre wake.
Tondũ rĩrĩa Ngai agoka ndakamacokeria na kahora, akamacokeria na mwaki. No agakia mwaki. Toiga atĩrĩrĩ, uga ĩ, toiga atĩrĩrĩ, Ngai ndagacokie na mbura, nĩ acokie na mwaki nĩgetha maigue ũrugarĩ.
Hallelujah.
May God answer with fire. Ngai arocokia na mwaki.
Bishop Ben, ũgĩkũngũĩra mwaka ũmwe kuma wamũrwo ta Bishop, ithuĩ ta ciana ciaku cia wĩtĩkio tũkwenda ũmenye atĩ nĩ tũkwendete, ũrĩ kĩonereria atĩ ndũngĩnyihanyihĩrwo nĩ gwĩka wega. Ngai arogũtũria na wendo ũcio na akũhe mĩaka mĩingĩ thĩ ĩno ya kũmũtungata. Happy first anniversary, Papa Askofu 001. First anniversary, Papa Askofu 001.
Ĩni ngiri inya ũkĩhũna ũtakĩrĩ na mũtumia. Simpigie kororia makofi mazuri. Ĩni na mũthondeka rĩ maũndũ maya nĩkĩo Elias aratinda haha he kanyamũ gathondeke. Amen. Thank you so much for allowing God to use me through you. Thank you nĩ kũnjĩtĩkĩria ndĩmũtungate ta bishop wanyu, na niĩ ndethuthuria ndirona ta tũthiĩte ũru, tũthiĩte ũru, na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ngoro yakwa ĩrute wĩra ũrĩa ĩriragĩria wa kũiguanagĩra tha, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mwĩ gũkũ mwaka mũgima ũcio ngoretwo ndĩ bishop, nĩ nyonete wega na ũtugi wa Ngai irĩ hamwe na ithuĩ, na koguo ngacokia ngatho. Na rĩu mathaa maitũ nĩ mathire mũno tondũ nĩ thaa 8:13, no nginya mũnjĩtĩkĩrie ndathe, lazima nitaze sababu mimi ni mtazi. Tell your neighbor, Sela Hamalekoth. Nĩ arahota kuga